Sana. Somo langu asubuhi ya leo litakuwa sheria ya dhambi na mauti. Hapa tumesoma kwenye Luka inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sasa hao wafungwa ni wapi? Baada ya dhambi kuingia duniani, kwa sababu ukisoma kwenye ule ujumbe wa Edeni ya Shetani, nabii anasema wakati uliingia kwa sababu ya dhambi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo dhambi baada ya kuingia ikamtenga mwanadamu na Mungu. Kisha mwanadamu akawa ni mtumwa. Bwana abariki sana. Akawa ni mtumwa. Maana ya kuwa mtumwa ni kuchukuliwa na kutawaliwa na kitu kingine, kama zilivyokuwa biashara za utumwa, kwamba mtu anachukuliwa anaenda kutumikia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa hana uhuru wake yeye mwenyewe, hana muda wa kuamka, hana muda wa kulala, kwa sababu yeye atalala atakapoambiwa pumzika, na ataamka atakapoambiwa amka, kwa sababu yeye ni mtumwa. Bwana abariki sana. Na chochote atakachokifanya hakihesabiwi kuwa ni kosa lake, kwa sababu mtumwa alihesabiwa kama mali ya bwana wake. Kwa hiyo kama mtumwa akikosea, hawasemi yule kakosea, ni yule bwana wa huyo mtumwa ndiye aliyekosea. Bwana abariki sana. Na hiyo inatupatia picha nzuri kwamba tulipokuwa kwenye utumwa wa dhambi, tulipokosea sio sisi tuliokosea, ni shetani aliyekosea, kwa sababu yeye ndiye bwana wa huo utumwa. Bwana abariki sana. Kwenye ujumbe wa usahaulifu wa kiroho wa mwaka 64 mwezi wa 4 tarehe 11 paragrafu ya 70, nabii anasema wakati ulimwengu na kanisa vinapoungana pamoja, basi hawataki kitu chochote cha kiroho. Bwana abariki sana. Ikifikia tu hatua mambo ya kidunia yamechanganyikana na mambo ya kiroho, hakuna kingine tena. Bwana abariki sana. Anasema hawataki Bwana asema hivi, wanataka kile wanachotaka. Ni kwa sababu wamechanganya. Na ndio tumefikia wakati huu kwamba watu wamechanganya, wanahitaji mambo ya ulimwengu na wanahitaji ujumbe. Ndio maana mambo ya kimbinguni hayawezi yakatendeka, ishara na maajabu haziwezi zikatendeka, kwa sababu ni zaotuka. Anasema wanataka kile wanachotaka, wanautaka ulimwengu na kusema wao ni Wakristo, na kuishi ulimwenguni na kuishi pamoja na ulimwengu na kuishi kama walimwengu, na bado wadumishe maungamo yao kuwa ni Mkristo. Mnajua jambo ni kwamba ni usahaulifu wa kiroho. Hivyo ndivyo ulivyo. Hawajui, wamesahau yale wanayopaswa kufanya. Paragrafu ya 71. Kama mmoja angekuja leo hii namna hiyo, lingekataliwa vivyo hivyo. Walikuwa na hali mbaya sana ya huo, na ndivyo walivyo siku hizi. Wasingeweza kujitambulisha na mambo ya kimbinguni tena, kwa sababu hawakuyataka. Sasa kinachoshangaza ni kwamba leo hii hata bibi harusi anaogopa kujitambulisha na mambo ya kimbinguni. Shida ni nini? Anasema ugonjwa wa dhambi ulikuwa umewatesa, nao waliupenda. Kwa hiyo dhambi ni ugonjwa, na dhambi ni utumwa, na ina nguvu. Bwana abariki sana. Kwa sababu ni nguvu iliyopotoshwa. Uliumbwa hivi kwamba utende haki. Uliumbwa hivi kwamba kila kiumbe kikutii. Uliumbwa hivi kwamba ungeweza kuambia mlima ng'oka na ukang'oka. Lakini dhambi ikaja ikakugeuza, ikakuweka chini ya utumwa ambao una nguvu. Bwana abariki sana. Angalia jinsi mvuta sigara anavyoteseka na sigara. Anatamani kuacha sigara lakini hawezi kuiacha. Anayekunywa pombe anatamani kuacha kunywa pombe lakini hawezi kuacha. Kwa nini hawezi kuacha? Anaweza akajitahidi wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akarudia tena kwenye sigara. Mzinzi anatamani kuacha uzinzi lakini anashindwa. Anajitahidi kuwa Mkristo wiki mbili tatu, anarudi tena kwenye uzinzi.
Anaweza akajitahidi akakomaa miaka miwili mitatu, mwaka wa 4 anarudi tena kwenye uzinzi. Kwa nini? Kuna nguvu fulani inayomvuta kule chini. Kwa sababu dhambi ni ugonjwa, dhambi ni utumwa ambao Kristo alikuja kuufungua. Na bila Kristo hakuna namna ungeweza kuishinda dhambi. Wapo wengi walijiaminisha kwamba ni Wakristo, wakahubiri injili hii tunayoihubiri, wakafanya ishara na maajabu, lakini uzinzi ukawapiga chini. Wapo wengi walikemea mapepo yakatoka, wakaombea wagonjwa wakapona, wakafufua na wafu, lakini pombe ikawapiga chini, ulevi ukawapiga chini. Kwa nini? Dhambi ni ufungwa na dhambi ni ugonjwa, inakufungia mahala fulani ambapo huna hata nguvu, huwezi. Bwana bariki sana. Ndio maana nabii akasema, unapomwona mtu anahangaika na kiko chake, unapomwona mtu yuko katika dhambi, usianze kumnyoshea kidole, usianze kumhukumu, kwa sababu yuko kwenye pingu, amefungwa na minyororo. Ni jambo ambalo linatendeka katika ulimwengu wa kiroho ambalo kibinadamu huwezi ukaona. Yeye ile sigara hata haipendi na anatamani kuiacha, lakini kuna pingu zimemfunga. Lakini unapokuwa wa kwanza kumnyoshea kidole na kumhukumu, wewe waza. Nabii mwenyewe kuna wakati alikuwa anaingia mahala fulani, akamwona bibi kizee amevalia kizinifu, akifanya yasiyofaa, akinywa pombe, amezungukwa na wanaume, na ndipo akaanza kuwazia vibaya. Baadaye ono likamjia, akamuona Kristo amebeba furushi la dhambi. Bwana abariki sana. Na ndipo akaingia katika roho, akasema, Bwana Yesu, hizi dhambi zote ndizo dhambi za ulimwengu. Akamwambia, hizi sio za ulimwengu, hizi ni za kwako tu. Bwana abariki sana. Ndipo akaanza kumwangalia yule bibi kwa jicho lingine, kwa sababu mtu anapokuwa dhambini sio yeye. Bwana abariki sana. Mtu anapokuwa anasumbuliwa na tabia fulani sio yeye. Kuna pingu katika ulimwengu wa roho ambazo zimemfunga na anajitahidi kuacha, anashindwa. Hata hawa wanaojiita waaminio, bado kuna vitu vimekufunga. Utamnyoshea kidole yule anayeiba kwa bunduki, lakini wewe unayeiba fungu la 10 huwezi ukajiona. Lakini wizi ni wizi tu, kwa sababu pingu ya wezi ni pingu hii, ni pingu moja. Hujaiba kule, lakini umeiba kanisani. Umemwibia Mungu muda, umemwibia Mungu matoleo, lakini utamhukumu anayefungwa kule nje. Lakini katika ulimwengu wa roho ni pingu ambazo zinamzuia mtu kufanya jambo fulani. Unakuta mwaminio mambo mengine yote yuko vizuri, anahudhuria ibada, anatoa mafungu ya 10, anaimba katika roho, lakini bado kuna kidhambi kinamsumbua. Bado kuna kona akikaa hawezi kunyanyuka. Nabii akasema hata mnyororo uwe na nguvu kiasi gani, ile sehemu iliyo dhaifu ndiyo sehemu yenye nguvu kuliko mnyororo wote. Kwa sababu ukiwa na mnyororo mpya kabisa umeutoa dukani, lakini una spare ya kamnyororo kadogo ambako ni kiringi kibovu, hautaweza kuvuta chochote. Kwa sababu utakapoanza kuvuta mzigo pale pale ndipo utakapokatikia. Ndio maana kama bado kuna dhambi fulani uko nayo, hapo hapo ndipo utakapokatikia. Mungu hata angalia umeruka mara ngapi ibadani, umeitikia amina mara ngapi, lakini bado kuna sehemu ndogo ambayo imekushikilia. Kwa sababu ni pingu na huwezi kushinda kwa akili zako. Ni mambo ambayo yalifungwa kimkataba bila wewe kujua. Ndio maana nikaongelea dhana ya utumwa, kwamba mtumwa hana chochote anachokifanya zaidi ya kile bwana wake anafanya. Kwa hiyo utaamini ujumbe sawa, utahubiri neno la wakati sawa, utacheza kanda sawa, lakini bado kuna kona Ibilisi amekushikilia. Utafanya vingine vyote, hata utaombea wagonjwa watapona, lakini bado kuna kipande kimekushikilia. Bwana abariki sana. Paragraph ya 72 anasema dhambi ni tamu kwa moyo usioongoka, kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Kwa sababu duniani kuna watu wa aina mbili, kuna mtenda dhambi na mwenye dhambi. Bwana abariki sana. Kwa mtoto wa Mungu dhambi inauma, dhambi haivumiliki.
Ataitenda lakini itamuuma. Lakini kwa asiye mtoto wa Mungu dhambi ni tamu, ila Ukristo ni mchungu. Ndio maana akijaribu kuishi maisha ya Kristo anakuwa anaishi unafiki. Lakini akijaribu kuishi dhambi ndiyo maisha yake, kwa sababu yeye ndiye dhambi. Anasema dhambi ni tamu kwa moyo usioongoka. Kwa hiyo inapofikia hatua hicho kijaribu kinachokuangusha kila mara, unakuja unamlilia Mungu, Mungu niondolee hiki, unaangukia tena hapo mpaka kinakuwa ni kitamu. Anasema dhambi ni tamu kwa moyo usioongoka. Inaonekana ni nzuri kwa moyo usioongoka, bali ni njia ya mauti. Hakuna kilichosalia ila mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, nawe huna budi kuvuna mishahara hiyo. Anasema umepanda upepo na sasa unavuna tufani. Bwana abariki sana. Kwenye ujumbe wa bila pesa au bila gharama, paragrafu ya 39, nabii anasema pia kumbukeni, hamna budi kuwajibika kwa Mungu siku moja kwa ajili yake. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Hupati chochote hapa duniani kwake, ni mazigazi ya uongo. Kunywa pombe kutaongeza tu huzuni. Bwana abariki sana. Anasema dhambi itaongeza tu mauti juu ya mauti. Cheki yako ya mwisho itakuwa ni kutengwa na Mungu milele, utupwe katika ziwa la moto, wala huwezi kupata chochote ila kupoteza tu, kwa sababu dhambi ikisha ingia inakufunga. Kama neema ya Mungu isipokutoa kwenye hicho kifungo, na shetani ni mjanja, akikufungia kwenye kigereza fulani, atakuachilia mambo mengine yote ufanye. Atakuachilia uende ibadani, atakuachilia umsifu Mungu, atakuachilia usikilize kanda, atakuachilia ushuhudie, atakuachilia uwe vizuri na nguvu zikushike kanisani. Lakini ili mradi kuna kagereza amekufungia, ameshakupata. Na unapanda upepo, utavuna tufani. Anasema cheki yako ya mwisho itakuwa ni ya kutengwa na Mungu milele, utupwe katika ziwa la moto, wala huwezi kupata chochote ila kupoteza. Yeye hujali. Je, wewe unajali? Paragrafu ya 78 anasema hebu mchukue mtu anayesema ya kwamba wao mimi ni mwaminio. Si wapo hapa? Bwana bariki sana. Nabii anasema mchukue mtu anayesema mimi ni mwaminio, ninaamini. Acha nuru ya injili iwaguse. Ndugu, watainywa sasa hivi nao wataonyesha matokeo. Kwa sababu kusema mimi ni mwaminio haitoshi, lakini hiyo injili ikikuingia utaonyesha matokeo. Anasema hakika hutamwona mtu huyo tena kwenye vyumba vya kamari. Hutamwona hapa nje ameshika sigara mkononi mwake. Hutamwona akinywa pombe. La, hutamwona akifanya umbembe na wanawake wengine. La, sijali wataanika mili yao ya kike mbele zake kiasi gani. Yeye atageuza kichwa chake kuelekea mbinguni na kutazama aliko Yesu. Ni kitu gani inaonyesha ya kwamba dawa ilifanya kazi? Na kama haifanyi kazi, angalia huyu mtu wa pili, unasema vema, ninajua niliinywa, najua niliamini ujumbe, najua nilisikiliza neno, najua nilitikia amina, najua nguvu zilinikamata. Vema, basi umefikia wapi leo? Basi nabii anasema unakufa, unaonyesha, ninakuangalia wewe kama anayebaini ugonjwa wako kwa Biblia kwamba ungali katika dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Sidhani inapaswa kuelezewa kinaganaga zaidi. Unaona, matendo yako mwenyewe yatathibitisha. Usisubiri mhubiri aje akuhubirie kinaganaga kwamba hicho unachokifanya ndugu sio sawa. Matendo yako mwenyewe yatathibitisha. Matendo yako mwenyewe yatathibitisha ya kwamba hukuinywa ujumbe, hujauamini vizuri. Ulifikiri ulinywa au ulifikiri uliamini. Amina. Huenda ulikuwa mwaminifu sana, hatukatai.
Anasema huenda ulikuwa mwaminifu sana katika kufanya hivyo, bali hukuinywa, kwa kuwa kama ungaliinywa, Mungu aliahidi ya kwamba ingekuwa na matokeo kwako. Bwana abariki sana. Nayo ile dhambi ya kale ingali pale. Umesema kwamba umempokea Yesu, umeamini ujumbe wa saa. Sasa swali ni kwamba kwa nini ile dhambi ya kale ingalipo? Na kama ile dhambi ya kale bado ingalipo, maana yake hujampokea. Nayo ile dhambi ya kale ingali pale. Ile tabia ya kale ya Adamu ingali inadumu pale. Kule kutokuamini kwa kale. Hata hivyo unajaribu kujifanya mwenyewe mbele ya mwenzako kusema vema, mimi ni mwaminio. Kwa mbele ya mwaminio mwenzako utasema mimi ni mwaminio, lakini mbele ya mwaminio wewe una uwezo wa kusema mimi ni mwaminio. Bwana bariki sana. Lo, utukufu kwa Mungu. Naam, mimi ni mwaminio, lakini unaona haikusaidia hata. Najua haya hayapendwi, lakini yanapokuja tunaenda nayo. Bwana abariki sana. Hayapendwi. Sasa sema hivi, anasoma kwa nabii, yeye ni kwa nabii. Bwana abariki sana. Kwenye ujumbe wa uungu wa Yesu Kristo anasema paragrafu ya 110, marafiki, ninajua hiyo ni kweli. Najua watu hawatambui wewe ni nani. Watu, hiyo si nzuri. Bwana abariki sana. Watu hawatambui wewe ni nani. Kila mtu hapa ndani anaweza kuishi juu ya dhambi. Kila mtu. Bwana abariki sana. Kila mtu hapa ndani anaweza kuishi juu ya dhambi. Anaweza kuishi bila dhambi. Kuishi ndani ya Mungu. Sasa mtu anajiuliza, unaishije bila dhambi duniani? Sio wewe unayeishi, ni Kristo anayeishi. Na Mungu hata kuangalia wewe, Mungu atamwangalia Kristo. Bwana abariki sana. Ndio maana nikasema sasa hili ni la kwetu. Kila mtu hapa ndani, kwa hali hiyo ulionayo, kwa mapungufu hayo ulionayo, anasema kila mtu hapa ndani anaweza kuishi juu ya dhambi. Anaweza kuishi bila dhambi, kuishi ndani ya Mungu. Utafanya makosa, hiyo ni kweli, lakini damu ya Kristo itakusamehe. Ndio maana akasema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hiyo ni kweli. Nguvu zile zile za Kristo zilizosulubishwa juu ya msalaba wa Kalvari, Mungu yeye yule aliyemfufua katika siku za ule ufufuo, zimo ndani yenu sasa. Ninyi mlio na Roho Mtakatifu, lo, hivi hampendi? Lo jamani, isikie sauti yake ikiita leo, kwa sababu unaweza ukaishi juu ya dhambi. Kiaje sasa? Nabii anasema kwenye ujumbe wa imani wa mwaka 61 paragrafu ya 8, anasema unajua kwamba jambo fulani limekupata kama Mkristo. Unajua, kusanyiko linasema amina. Ulikuwa ukielea hapa chini katika vinyaa. Wale ambao walikuwa duniani wakaja huku kwenye Ukristo wataelewa ninachokizungumzia. Nabii anasema ulikuwa ukielea hapa chini katika vinyaa, ukiwa na vinyaa vyote na dhambi na kunywa pombe na kucheza kamari na mambo ya ulimwengu. Vema, mara ulipoamini ya kwamba Kristo amekusamehe dhambi zako, uliinuka juu ya upuuzi huo. Ikiwa tu utaamini, kwa sababu dhambi ni kitu kidogo sana. Ikiwa tu utaamini, kwa sababu Kristo alikuja kuvunja hiyo minyororo ya dhambi. Hata hicho kidhambi kidogo unachoona kinakusumbua, yeye alikuja kuvunja, ikiwa tu utaamini. Lakini kama hautaamini, dhambi ingaliko. Sasa unaelea hapa juu, unaona juu ya yote hayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaamini kwamba u Mkristo. Ukiamini tu ya kwamba u Mkristo, unapewa nguvu ya kuelea juu ya dhambi. Bwana bariki sana. Ndipo wakati ulipomkubali Kristo na Roho Mtakatifu akaja kwako, basi una imani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuwa na imani ndani yako, kisha unakuwa na Roho Mtakatifu. Hiyo inakupa uweza wa kuelea juu ya maisha ya aina hiyo ya dhambi. Na ndicho kiwango ambacho bibi harusi anadaiwa.
Ndicho kiwango ambacho nabii alitamani kumwona bibi harusi. Akasema jinsi ambavyo Mkristo anaweza kukaa karibu sana na Mungu hata shetani asijue nini cha kufanya, kwa sababu uzinzi ulitakiwa hata usitajwe kwenye wakati wa kwanza wa kanisa, ambapo hata mihuri ilikuwa haijafunguliwa, baadhi ya siri zilikuwa hazijafunuliwa. Vipi leo hii? Kwa sababu Paulo kwenye wakati wa kwanza wa kanisa anasema uzinzi usitajwe kwenu. Sasa leo tuko wakati wa saba, tuko wakati wa Laodikia. Tutaongelea kitu gani? Nabii anakuambia umepewa uwezo wa kuishi juu ya dhambi, na uwezo huo unao ndani yako, kwa sababu wewe ni mteule, na Mungu anachoangalia ni ule uteule. Mungu haangalii kile unachokifanya, kwa sababu huhesabii haki kwa matendo ya sheria. Ungelimhesabia haki Ibrahimu kwa matendo ya sheria, alikosea, lakini alihesabiwa haki kwa imani, imani iliyokuwa ndani yake. Na Mungu anakuhesabia we haki kwa imani iliyoko ndani yako. Hakuhesabii haki kwa matendo unayoyafanya. Na wala Mungu hatasema kwamba ulitenda vema sana au ulitenda vibaya sana. Yeye anachoangalia, ulikuwa chini ya agano, ulikuwa chini ya ile ahadi, uliuamini ujumbe kinagaubaga. Bwana abariki sana. Kwa sababu wakati Israeli wanaondoka na yule roho wa mauti anaingia kuua mtoto wa mzaliwa wa kwanza, sharti lilikuwa ni moja tu: je, uko chini ya ile damu? Kwa hiyo wote waliokuwa chini ya ile damu hawakuuawa. Na damu ni ujumbe wa saa. Bwana abariki sana. Anasema basi una imani na Roho Mtakatifu, hiyo inakupa uweza wa kuelea juu ya maisha ya aina hiyo ya dhambi. Utaniuliza swali, nikiaje? Paragraph ya 9 anasema vema, sasa jambo pekee linalokupasa kufanya kuelea juu zaidi katika uponyaji, kwa sababu hata uponyaji unaongeza imani zaidi. Kuwa tu na imani zaidi, endelea tu kuisukuma. Bwana bariki sana. Nenda ukamshuhudie mtu anayetenda dhambi kabisa, unayeamini kwamba hizi ndio dhambi, au ni mtu anaelewa pombe au kahaba kabisa. Kama kweli akiamini kwa uhalisia, akapata mtizamo halisi wa Kalvari, zile dhambi hazitakuwa na nguvu tena kwake. Kwa sababu kinachokufanya urudi kwenye yale matope ni kwamba ule mnyororo bado upo. Lakini kama umeamini vizuri, ule mnyororo umekatwa. Na kama umekatwa, hakuna cha kukuvuta urudi nyuma tena. Bwana abariki sana. Sasa anasema kuwa tu na imani zaidi, endelea tu kuisukuma, unaona? Na haya basi, sasa basi, wewe ni mgonjwa nawe si Mkristo. Kuwa Mkristo sasa hivi ili kwamba hizo nguvu za uponyaji zitakuja ndani yako kwa kuwa Mkristo. Bwana abariki sana. Kwa sababu kama hujawa Mkristo, uponyaji wa kiungu inakuwa ni vigumu kuja ndani yako. Lakini ukisha kuwa Mkristo, hizo nguvu zinakuwa ndani yako. Kama ambavyo ukiamini kwamba wewe ni Mkristo, una uwezo wa kuelea juu ya dhambi. Najua hilo linakuwa gumu, na ndio maana unashindwa kuelea juu ya dhambi, kwa sababu hata uamini kama unaweza ukaishi juu ya dhambi. Kwa sababu nabii alisema Roho Mtakatifu lazima ujue yeye ni nini, na ujue akiingia ndani yako analeta matokeo gani, na lazima uamini kwamba unaye. Kwa hiyo unaweza ukawa naye na unajua matokeo yake, lakini usipoamini kwamba unaye, hautakuwa naye. Kwa hiyo ili uelewe juu ya dhambi, lazima uamini kwamba una uwezo huo wa kuelea juu ya dhambi. Bwana bariki sana. Anasema na hiyo inakupa imani kuelea juu ya dhambi. Niko paragraph ya 9. Inakupa imani kuelea juu ya dhambi. Itakupa imani. Na kila kitu unachohitaji katika safari hii kimo mumo humo ndani yako sasa. Bwana abariki sana. Yaani ukishaamini kwamba wewe ni Mkristo, unapewa nguvu ya kuishi juu ya dhambi. Halafu yote unayoyahitaji katika maisha haya yako ndani yako. Kama unahitaji nyumba, iko ndani yako. Kama unahitaji mtaji, uko ndani yako. Kama unahitaji uponyaji, uko ndani yako. Wala haviko kwa Mungu. Bwana abariki sana. Chochote unachokihitaji katika safari yako ya maisha kiko ndani yako. Ujumbe unaitwa Imani wa mwaka 61 mwezi wa 8 tarehe 13, paragraph ya 9 B yake.
Anasema nayo itakupa imani ya kuelea juu ya dhambi, itakupa imani. Na kila kitu unachohitaji katika safari hii kimo mumo humo ndani yako sasa. Na jambo pekee unalopaswa kufanya ni kumwamini Mungu. Hilo linasukuma hayo mambo mazuri kutoka ndani yako. Kwa hiyo usitegemee kwamba mchungaji atakupatia, usitegemee kwamba nabii atakupatia, lakini hayo mambo yako ndani yako. Bwana abariki sana. Kinachokupaswa, nabii anasema unalopaswa kufanya ni kumwamini Mungu. Hilo linasukuma hayo mambo mazuri kutoka ndani yako ambayo yamo ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Mnaelewa dhahiri sasa? Mmelipata? Kusanyiko linasema amina. Bwana abariki sana. Kwa hiyo chochote ulichowahi kukitaka kiko ndani yako. Dhambi yoyote inayokusumbua ni wewe unayeweza kuishinda, ni wewe unayeweza kuidhibiti, kwa sababu huo uwezo umekabidhiwa. Bwana abariki sana. Nabii anasema, unajua kile ninachowazia? Kama vile maskini Mmarekani mweusi alivyosema wakati mmoja, wakati wa utumwa. Siku moja alikuja akasema, unajua niko huru. Kulikuwa kuna mtumwa mmoja akaanza kutangaza niko huru. Kwa hiyo akaanza kusema miongoni mwa watumwa wengine, nao watumwa wakasema, na ikamrudia tajiri wao, naye tajiri wao akasema, njoo hapa ndani Sam. Akasema, ni nini hicho unachosema miongoni mwa watumwa huko nje? Akasema, bosi, niko huru. Kasema, uko huru kwa njia gani? Akasema, niko huru kutokana na sheria ya dhambi na mauti, kwani Yesu Kristo ameniweka huru. Bwana bariki sana. Akasema, Sam, unamaanisha hilo? Akasema, naam. Akasema, nitashuka niende nikatie sahihi kuachiliwa kwako na kukuacha uende ukawaambie ndugu zako kuhusu hilo. Bwana bariki sana. Kwa hiyo alikuwa mtumwa kwa nje, lakini akampokea Kristo akampa uhuru hadi wa nje. Bwana bariki sana. Kwani kinachokufanya uendelee kukaa kwenye hicho kigereza cha dhambi ni kitu gani? Nabii akatoa mfano mmoja. Usikilize huu mfano tunapokuwa tunamalizia. Bwana bariki sana. Uko kwenye ujumbe wa bila pesa au gharama, paragraph ya 34. Nabii anasema, siwezi kutaja jina la huyo mtu kwa sababu siwezi kulikumbuka jina lake sasa, lakini wengi wenu mtamkumbuka. Wanasema kulikuwa na kisiwa ambacho wanaume wangeenda kwa kuvizia, nao wanawake wangetoka wakiimba, na nyimbo zao zilikuwa za kutamanisha sana, hata mabaharia waliokuwa wakipita kwa meli wangeingia. Ndiposa anasema ndipo askari wa kuvizia wangewakamata mabaharia hawa wasiojihami na kuwaua. Kwa hiyo hicho kisiwa kilikuwa kwa mfumo huu. Wao walikuwa na watu wao wamejiandaa, wanawavizia mabaharia wanaopita. Kwa hiyo walichokuwa wakikifanya, wakiona merikebu inapita, wanatanguliza mabinti wanaimba nyimbo nzuri. Kwa hiyo wale mabinti walikuwa na sauti nzuri hivi kwamba wale mabaharia walisimama. Walivyosimama wakaanza kuzisikiliza nyimbo za hawa wanaoimba. Na walivyozisikiliza ndipo hawa waviziaji wakavamia wakawaua. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kwanza walisimama wakasikiliza, kisha wakauliwa. Bwana abariki sana. Anasema basi mtu mmoja mkubwa alitaka kupita pale, amesikia wakipita pale wanavamiwa. Basi mtu mmoja mkubwa alitaka kupita pale, na akawaamuru mabaharia wake wamfunge kwenye nguzo ya mlingoti na kuweka kitu kinywani mwake ili asiweze kupiga kelele. Kisha akaweka vizibo masikioni mwa mabaharia wake wasiweze kusikia, ndipo wakapite pale. Kwa hiyo yeye akawaambia, mnifunge kwenye mlingoti, mnifunge kabisa na pingu, alafu kinywani mwangu mnizibe. Na yeye akawaziba masikio ili kwamba mambo yatakapoharibika, atakapoanza kupiga kelele, wale wa kumsaidia hawasikii, ili wasiingie katika upuuzi wa kunaswa waende wakauawe. Anasema basi wale wanawake wakatoka, walipofika kwenye kile kisiwa wakacheza na kupiga makelele na kuimba, na lo, zilikuwa nzuri sana hizi nyimbo kwa huyu mkuu aliyekuwa anapita pale. Anasema zilikuwa nzuri sana, hata akaing'oa ngozi kwenye vifundo vya mikono yake, Akawapigia makelele mabaharia wake, geukeni mwingie, geukeni mwingie, lakini hawakuweza kumsikia, walikuwa na vizibo masikioni mwao. Lakini zilimshawishi mpaka akang'oa ile waliokuwa wamemfunga. Bwana abariki sana. Lakini kwa sababu alipiga kelele na hawakuja kumsaidia, kwa hiyo merikebu iliendelea. Dhambi ilikuja ikamshawishi, lakini hakuweza kushuka kwa sababu merikebu iliendelea. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 35. Ndipo basi akapita baharini mpaka mahala fulani ambapo wangemfunua au kumfungua mikono yake, naye alipaswa kutoa vile vizibo masikioni mwao. Huko wakati akitembea, wamefika sasa mahala pengine. Wakati akitembea mtaani, alisikia mwanamuziki ambaye alikuwa bora zaidi kuliko hao huko chini. Hata alipopita pale tena walisema, lo, ewe haramia mkuu wa baharini, tukufunge kwenye nguzo ya mlingoti tena? Akasema, hapana, niacheni tu huru. Nimesikia kitu kilicho kikuu zaidi, hata hao hawatanisumbua. Kwa hiyo kwenye safari ya kurudi, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akiwa ameupokea ujumbe wa saa, amepata Pentekoste ya mtindo wa kale, alivyokuwa anarudi, wale wanawake hawakumsumbua tena, kwa sababu alisikia sauti iliyo bora zaidi ya hiyo. Bwana abariki sana. Akasema, hapana, niacheni huru, nimesikia kitu kilicho kikuu zaidi, hata hao hawatanisumbua tena. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana abariki sana. Walipata kitu fulani kikuu zaidi kuliko rock na burudani za ulimwengu huu. Bwana abariki sana. Wanaburudishwa na Roho Mtakatifu, ni bora zaidi, hata ulimwengu umekufa kwao. Kwa sababu ukipata burudani ya Roho Mtakatifu, hauwezi ukapata burudani ya sigara. Sigara itakufa, zinaa itakufa, uzinzi utakufa, kwa sababu umepata kilicho bora zaidi. Ni kwa nini mtu anairudia sigara? Ni kwa sababu hajapata kilicho kitamu kuliko sigara. Kwa nini mtu anarejea kwenye uzinzi? Ni kwa sababu hajakutana na kilicho kitamu kuliko uzinzi. Lakini kama ukikutana na yeye, ukakutana na nguvu zake, hautarejea tena huko. Utapata kitu kilicho kizuri zaidi. Utamu wa Roho Mtakatifu utaendelea ndani yako. Hata hayo mambo ya nje yatakuwa yamekufa kwako. Bwana abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu umepewa nguvu, unaweza ukaishi juu ya dhambi. Unashindwa kuishi juu ya dhambi ni kwa sababu haujakipata hiki mzee Latano anachokuwa nakihubiri. Haujakipata kila ambacho nabii amekuwa akikihubiri. Kama ukikipata ukauonja utamu wa Kristo, ni utamu unaozidi utamu wa pesa. Kwa hiyo wewe utathaminisha mambo ya Kristo kuliko mambo ya pesa. Utathaminisha Kristo kuliko kazi, kwa sababu umeshagundua kilichoko ndani ya Kristo ni zaidi ya haya maisha, ni zaidi ya biashara, ni zaidi ya kuishi hapa duniani, ni zaidi ya kula. Kuna kilicho bora zaidi. Bwana abariki sana. Lakini kama hujakionja hicho kilicho bora, hii dhambi itaendelea kukusumbua. Ni kwa sababu zile pingu zinaachiliwa, lakini ilitakiwa ukionje kile kilicho bora zaidi. Haukukionja, ukarudi tena kwenye matapiko yako ya nyuma. Bwana abariki sana. Enendeni mkawaambie, wa mwaka 60. Paragrafu ya 85. Nabii anasema, ni zaidi sana vipi tunavyopaswa kuwa tukingojea leo hii mwana wa Mungu. Tuko huru na dhambi, tuko huru na minyororo, tuko huru na tabia, tuko huru na kuvuta sigara, kunywa pombe, kalamu za ulevi, kwa sababu mwana wa Mungu amefufuka kutoka kabrini na amevunja kila mnyororo. Hukumu zote zimekwisha, deni imelipwa, adhabu imelipwa, dhambi imeoshwa na kuondolewa mbali, nasi tuko huru. Lo, tuko huru enyi watu, utumwa, uhuru, wakati mwana wa Mungu anapozuka akiwa na uponyaji katika mbawa zake. Kwa ni wewe kukubali uhuru huu au kuendelea kuishi chini ya utumwa wa dhambi. Bwana awabariki sana. Tunaposimama, tusimame kwenye ujumbe wa uigaji wa Ukristo.
Paragrafu ya 62, uigaji wa Ukristo wa mwaka 57 mwezi wa kwanza tarehe 20. Paragrafu ya 62. Takapokuwa namalizia mahali hapa ni paragrafu ya kutafakari. Nabii anasema mhudumu mmoja alimuuliza mwenzake hivi majuzi, ambalo sasa samahani, hili lina sehemu ndogo tu ya fundisho langu mwenyewe ndani yake, lakini huku maskanini sisi hufanya jambo hilo pia. Sasa jamaa mmoja alimuuliza mwenzake hivi majuzi, akasema, unaamini? Huamini kama mtu aliwahi kuwa mtoto wa Mungu, aliyezaliwa na Roho wa Mungu, akaoshwa kwa damu na kukombolewa kabisa na Mungu kwa kufanywa upya moyo wake, kwa kuoshwa kwa maji, kwa damu, kwa njia ya neno, na kufanyika mtoto wa Mungu, hudhani mtu huyo angeweza kutenda dhambi na kumwacha Mungu ambapo angepotea? Ni swali kwamba ameoshwa kwa damu, amekombolewa, amekuwa mtoto wa Mungu, amenywea maji, lakini akitenda dhambi, je, atapotea? Na huyo mhudumu aliyekuwa akizungumza akiwa ni mwanafunzi mzuri sana wa Biblia alisema, nitalijibu swali lako ukijibu langu. Akamuuliza, unafikiri kwamba mtu angeweza kuwa mzuri sana hata asiseme uongo, asiibe wala kufanya jambo lolote baya, lakini angekuwa mwema sana hata Mungu angempokea mbinguni bila damu ya Kristo? Hapana, bila shaka. Kwa sio matendo, sio sheria, ni damu ya Kristo itakayotuingiza. Wala siwezi kujitahidi nisitende dhambi, wala siwezi kujifanya nisitende dhambi, ila ni damu ya Kristo itakayotuingiza. Bwana abariki sana. 65 anasema usingeweza kwenda mbinguni bila damu ya Bwana Yesu. Haijalishi wewe ni mwema kiasi gani. Bwana abariki sana. Ni haki tu ya kujibunia, wala hatuendi mbinguni kwa haki ya kujibunia. Haijalishi wewe ni mwema jinsi gani, haiwezekani kabisa kwako kwenda mbinguni kwa wema wako. Ni rehema ya Mungu iliyokununua pale Kalvari. Nawe ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo. Na kama Mungu alimpa Kristo zawadi, Kristo huitunza zawadi yake. Na Kristo ndiye anayetutunza, na sisi ni zawadi ya Kristo. Mungu hatuangalii sisi, yeye anamwangalia Kristo. Kama tukikosea tunakosea ndani ya Kristo. Kama tukifaulu tunafaulu ndani ya Kristo. Ndani ya vilindi vya moyo wetu tunampenda Kristo. Na kama kweli kutoka moyoni mwako unampenda Kristo, wewe usijali hali za mambo yanaenda au yaendi, lakini mradi ndani unampenda Kristo. Hicho ndicho kinachomaanisha. Maisha mema, maisha mabaya hayana uhusiano wowote na Ukristo wako. Yeye anamwangalia Kristo ambaye ni agano. Walioko ndani ya Kristo ndio atakaowanyakua. Wala ataangalia alivaa nini, alitoa nini, alitenda nini, alihudumu au hakuhudumu, alienda kanisani au hakwenda, ili mradi alikuwa chini ya agano, chini ya Kristo, yuko salama. Sio matendo ya sheria wala sio kujiachia, bali sisi ni zawadi ya upendo aliyopewa Kristo kwa Mungu. Mungu awabariki. Karibu.